Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Nimetokea mbali sana sana na safari yangu imekuwa ni ndefu sana hadi ambapo nimefanikiwa kumpata ama kumkamata Afande Piano. Yani hilo ni jina ambalo ni maarufu sana. Sidhani kama kuna jina lingine. By the way, kuna majina mengi ambayo tumeyazoea zoea huko nyuma, lakini sasa hivi jina ambalo liko mbali sana, jina ambalo linafanya poa sana ni Afande Piano, ambapo wa Nigeria hawalali, hawaelewi, watoto wa Ghana hawalali, hawaelewi, lakini pia Bongo hapa hapa katika ardhi ya nyumbani pia na sisi hatuelewi. Nikaona sio mbaya kama nikija kuongea naye kidogo tuweze kukumbushana mambo mbalimbali. Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV. Subscribe kwa taarifa zaidi. Mzee, kama kawa.
Shwari mzee wangu.
Mishe zinasemaje?
Baridi yani kama kawaida.
Baridi kama kawa yani.
Kama kawaida kabisa.
Kabla hatujaendelea tuwape hai kidogo watazamaji wetu na mashabiki wa kwako Afande Piano.
Hiyo kwanza ni wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Natumaini kwamba wote ni wajambo kabisa, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu japo changamoto za kimaisha zipo, lakini tunasema insha Allah.
Inshallah.
Yeah.
Sasa hivi hapa Afande Piano tunamuona ni mkubwa sana. Vitu vitu, nyama nyama mwingi nini. Kupoa sana mzee.
Ni kwa neema Mwenyezi Mungu. So siku moja moja tunakuwa kidogo tunavaa uhalisia wa jina.
Okay.
Yeah.
Kwa hapo hapo kwenye uhalisia wa jina.
Hapa nipo kwenye uhalisia wa jina kabisa, hapa ni Afande Piano, Afande Piano kweli.
Okay. Sasa kuna mtu ambaye labda hajakutana na clip zako na anatamani kujua anakupata vipi kwanza kwa kipindi hichi ambacho tunaendelea kuongea.
Mpaka sasa hivi mimi napatikana kwa mitandao yote ya kijamii kama Instagram, TikTok, WhatsApp, Facebook, YouTube kama Afande Piano tu.
Just Afande Piano.
Afande Piano ukifika kwenye mitandao zote, yani naamini kwamba utaenjoy na utatamani kufuata kile ambacho kinakufurahisha hivyo yani. Yeah.
Okay. Sasa hivi mtu akiniuliza Afande Piano ni nani, tumwambie vipi kwa sasa hivi? Yani ukiachana na miaka yote hiyo ambayo imepita, miezi ambayo imepita, just now, yani ndani ya kuanzia 2025 mwezi wa ngapi hivi, wa pili mpaka hapa tulipofikia.
Mtu akitaka kuuliza Afande Piano ni nani, mwambie ni yule yule.
Okay.
Afande Piano ni yule yule, sema kidogo hatua na mambo kadhaa ya kikazi yamebadilika, so kama yule ambao alikuwepo awali. Afande Piano yule yule, lakini kuna vitu baadhi vinambadili yani. Afande Piano sio, yani sio kama ule ambao walimzoea wenyewe.
Yeah.
Sasa hivi Afande Piano yupo, ana madili mengi, ana mambo mengi, anafikiria na ana kazi nyingi na ana hiti nyingi pia.
Okay. Sawa. Sawa. Kuna mtu ambaye anakuona hivi anashangaa, anasema huyu kijana ambaye nilikuwa namuona hivi hivi na hivi, sasa hivi yuko hivi, ana followers laki nne TikTok, Instagram ana 50 na ngapi K. Imekaje huyu? Yaani ni nini? Ni bahati ama ni bidii? Imekaje kwako?
Kikubwa zingatia kwamba maisha Mwenyezi Mungu hayasimami, maisha ni mzunguko na maisha ni kama gwaride.
Okay.
So tukiambiwa nyuma geuka, tunageuka.
Ageuka.
Tukiambiwa songa, unasonga. So Mungu hajampangia mtu kitu kimoja. Mungu ana sababu zake za kuita binadamu awe binadamu na mnyama awe mnyama. So Mungu alituumba na vitu vingine ambavyo hatuelewi, labda hatujui mwisho wetu au mafikio yetu yatatokea wapi. So kama mimi nilianza kipindi kile watu walikuwa wananichukulia nipo hivi, na leo wamekuja kunichukulia nipo hivi. Iwe hivyo tu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijatarajia kama naweza nikafika kwenye hatua hizi au naweza nikawa mkubwa kwa namna hii ambayo nipo hapa hivi ya.
Yeah.
Kwa hiyo siamini mpaka sasa hivi.
Sawa. Wewe tukuweke wapi kwenye hizi dini mbili? Mkristo, Muislamu?
Mimi Muislamu.
Muislamu kabisa.
Kwa babake, mimi Mkristo.
Tumeanza kupigwa. Huko ni kutupiga huko.
Mimi Mkristo.
We ni Mkristo, Muislamu?
Mimi Mkristo.
Au tuseme upo upo, yani ni ile wanasemaga ni Mkristo, sijui ni nani?
Mimi ni Mkristo, sio mpagani, mimi ni Mkristo. Nikizani mtaka kuzungumzia upagani hapo. Ila mimi ni Mkristo kabisa wa baba na mama, sema kidogo ila hivyo tu. Yeah.
Kwa sasa hivi wewe yani ukiachana masuala ya baba na mama, wewe uko wapi?
Mimi ni Mkristo kabisa.
Okay. Kijana wa kanisani kabisa.
Kabisa, haleluya, amen kabisa.
Sawa, kwa mtu ambaye haelewi dance, Kuna mwingine anaingia kwenye dance lakini anapambana sana, hawezi kufanyeje kufikia hatua ambayo wewe na wengine mmefikia. Labda kuna technique ambazo anakosea na anatamani kuendelea. Kuna kitu chochote ambacho unaweza ukamshauri labda mtu kama huyo?
Oh, vijana wenzangu wazingatie ili ambao tupo hapa, madansa wenzangu ambao tupo hapa nyumbani. Unajua katika maisha bana, heshima au nafasi haichagui umri wala sijui ukubwa gani ulionao. Ushaona bana. Ukiona kuna mtu, kuna vitu fulani amekuzidia, jaribu kujishusha kwa mtu huyo ili uzidi kupata vitu vikubwa kutoka kwake. Mimi nikizani tupo madansa wengi wanafanya vizuri, wanajua, lakini hawataki yani kuelewa huyu hapa ni mkubwa kuliko mimi, nijaribu kujishusha ili nipate vitu vingine vizuri kutoka kwake, na mimi nijaribu kuwa kwenye njia hizi. Hawaelewi hicho. Wanachokizingatia wenyewe kwamba huyu ni yupo hivyo, aweza kaniendesha mimi, aweza kanisimamia mimi, aweza kafanya hivi. Hapo ndo wanapofelia. Kikubwa mimi sina msaada nao, wakiwa na msaada na wanataka ni wasupport, niwasaidie mimi, wajaribu kuja kunicheki, niwaelekeze njia. Na ni kuelekeza kwangu njia, mimi nitaweka tuwe pamoja, kwa sababu ni wa boost. Mimi naongea kwa sababu ni ukweli naongea. Madansa wapo na wanafanya vizuri hapa nyumbani, lakini hatua zao zinazidi kurudi nyuma kufuatana na ubishi na kiburi walionayo. Hivyo.
Kwa wakiacha ubishi na kiburi, dharau.
Wataendelea tu wataendelea.
Sawa, Tanzania tuna madansa wengi ambao wametrend kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wengi tukiwataja hapa watafika mbali sana, ambao wametrendi TikTok, Instagram na Facebook na mitandao mingine. Yaani video zao zinakwenda viral kwa maana nyingine. Wewe unaweza ukajiweka katika namba ngapi kwenye watu hao ambao wametrend, I mean madansa hao ambao wametrend Tanzania?
Oh, mimi ni kwamba Tanzania wapo madensa wengi na tunaziona challenge ambazo zinabamba na tunabamba watu ambao wanaondoka sasa hivi.
Yeah.
Na mimi kwenye top 10 siwezi nikajiacha kwa madansa ambao wanatengeneza hit ambazo zinaondoka sana duniani. Tanzania mimi siwezi nikajiacha kwenye hiyo 10. Kwa nafasi yangu kwa hiyo top 10 mnaweza mkaniweka nyinyi sasa, so mimi nijiweke. Ila sema kwanza kwenye hizo top 10 mimi siwezi nikakosa nafasi kabisa.
Huwezi ukakosa. Sasa namba gani huelewi namba gani?
Siwezi nikasema kama nijiweke namba gani kwa sababu tupo wengi tunafanya hizi kazi.
Okay.
Kwa hiyo labda kuna mtu anapambana naye na anataka ile nafasi ambayo labda mimi na nataka nikawekwe na ndio awekwe hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikataka hiyo hivyo. Labda kwa nyinyi sasa watazamaji ndio mtu angalie na mkasema kwamba huyu afanye pia tunataka tumweke hapa, fulani tumweke hapa. Ila kwenye ile top 10 mimi siwezi nikakosa. Kwa madansa ambapo Tanzania ambao wanafanya hit na wana trend TikTok sasa hivi. Yeah.
Mastaa wana comment sana clip zako, yani wanaonyesha, wana show love. Hiyo tunasema they show love kwako. Na hii imekuwa ni mara kibao kila unapoposti clip ya kwako au ama challenge wanakuja wana show love. Kwa upande wako wewe ile inakujenga vipi?
Oh, ni kitu ambacho kwanza kinanipa mood ya kuendelea kupambana na kazi hizi kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu, kitu ambacho nikipenda na kielewa pia. Ninapoona mastaa wanazidi kushow love na kukubali kazi yangu ni moja kati ya hatua zaidi wanazidi kunipa na kunifanya niendelee kupambana. Kwa hiyo naamini kwamba mpaka sasa hivi mimi ndo dancer namba 1 ambao nishawahi kutrend, challenge zangu trend Nigeria. Kutrend na kuondoka sana kwenye peji kubwa za Nigeria nini.
Nigeria, Tanzania, hata Kongo pia, Burundi.
Hapa Tanzania mimi ndo wa kwanza. Kongo pia huko zinaondoka nyingi sana mpaka milioni views Facebook yangu tunafikia huko kwa sababu ya mambo tunayofanya ni makubwa kabisa.
Na kuna siku niliona kwenye status yako pia Jason Derulo mmechatishana kidogo pale. Ile pia ilikuwa nahisi watu walijaribu kuipuuza, lakini sisi tuliona na nikasema kwamba lazima nije tuongelee hili swala pia. Ile pia wewe ulipoona message ya Jason Derulo for the first time kwenye chat board yako ulijisikiaje?
Oh, ni kitu ambacho kwamba mimi sijaamini, lakini niliamini kufuatana na limeshatokea. So watu kama Jason Derulo mpaka sasa hivi wao wanatutazama sisi ni moja kati ya hatua kubwa. Nazidi kujisifu kwa namna hiyo kwa sababu kipaji changu ndio kinanifanya wanitazame na show love. Nini tuliwahi kuchat, ndio tuliwahi kuchat, ila tujui kuchat mengi sana na ilikuwa ni point, lakini bado tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kuna maklasi mengi ya dance, maklasi mengi, I mean, madarasa ya wakufunzi wa dansi yamejaa sana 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 sana. By the way, umetembelea Baadhi yao. Hii inakuwa vipi? Ugumu gani unaopata mara baadhi unapokuwa unaenda kutembelea kwenye maklasi hayo? Kunakuwa na zile watu wana afande fanya hivi na hivi, tufanye hivi, ile unaelewa hayo mambo ile. Unakutana nazo na zile zinakukata kwa namna moja ama nyingine.
Hamna changamoto bali ni upendo tu wa familia yangu, madansa wenzangu wanapokuwa, si unajua wanakuwa wapo wengi, kwa wakituona au wakiniona afande Piano hapa anatengeneza nini, content zinaondoka, lazima watu watakuwa wanahitaji sana kufanya hiyo content. Kwa wanakuwa wapo wengi, afande anahitaji tuwe, afande anahitaji tuwe challenge, nataka tufanye challenge. Kwa hiyo unajikuta kwamba wapo wengi na huenda labda muda wako kwa ni mchache, hutoweza kufanya na wote. Unaona, unafanya na yule ambaye atakuwa amekuja kwa muda huo huo ambao unaona labda huyu muda anaweza nikawa naye, au ambaye atakuja na step yake, naona hii step hapo ni kidogo ni rahisi kuikalili na tukaua. Lakini so kwa wote jamani, watakuwa wanatuelewa hivyo kwa sababu ni wengi sana wanahitaji kufanya clip na muda kidogo labda ukawa ndo mchache, wasije wakafikia kwamba afande sasa hivi mara anazingua kwa sababu tunajua brand nini. Sio kweli. Hii ni familia yangu, madansa ni familia yangu, tunafanya kwa sababu kusapotiana.
Okay.
Tukikosa kufanya leo tutafanya kesho. Kwa hiyo mimi nawakubali, tuendelee kufocus, tupambane muziki wetu hapa Tanzania, business yetu, dance tuzitangaze, tutambulishe vipaji vyetu, watu watukubali yani hivyo. Yeah.
Tunaona Tanzania kuna baadhi ya watu ambao wanakufahamu. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60 na kuna baadhi ya watu ambao wanakufahamu, hasa watu ambao wanaifuatilia industry ya dance kwa karibu, wanamjua Afande Piano ni nani na Nyori Piano ni nani. Lakini Nyori Piano amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kwenye event nyingi tofauti na Afande Piano. Hii imekaa vipi kwa upande wako wewe? Nini ambacho kinafelisha tusikuone kwenye kwenye event na matukio mbalimbali?
Oh, kwanza wewe mimi kitu kama kufuatana sana zile mazingira mtu ameshatengeneza kwa mazingira yeye anafanya hivi na huyu anafanya hivi.
Okay.
Mimi sio kwamba ndo nashindwa kufanya hivyo. Kote nafanya, ila sema watu walinizoea sana kwenye dance challenge, kuniona tu nikiwa na shoot, ila kuna namna fulani Nyori Piano alimzoea kwenye ma event wanamuita, anaweza kafanya show hata mwenyewe anaweza kafanya.
Yeah.
Ila ikitokea nafasi tunaweza tukaua, ikitokea nafasi tunaua, kwa sababu mimi nafanya na perform. Mimi naamini nina ushawishi mkubwa wa kushawishi shabiki na ushawishi mkubwa kushawishi watu ili wakubali ninachokifanya. Naamini tu ipo siku tutafanya. Kwa hiyo sisi tuamini kwamba bado wakati wa Mungu hujakaa yeye hivyo.
Okay. Na ile trip ya kwenda Nigeria pia, maana niliona umeandika pia soon Nigeria. Soon in Nigeria. Ile imekaa vipi? Trip iko straight kwamba ni perfect asilimia ile 100% ama ilikuwa ni mieyusho tu ya nyie, mnatupiana vijembe, mna tabia hizo sana nyie.
Kaka, mimi katika posti zangu zote mimi sijawahi kuweka kitu ambacho kina uhakika.
Okay.
Katika maisha yangu kweli, hapo ndo nianze kuwaonyesha tu ndugu zangu nyie. Mimi nikiona kwamba nimeposti kitu, jua kwamba hicho kitu kipo na kama kipo kipo njiani kinakuja. Ushaona bana. Na kuhusu swala la Nigeria nalifikiria na lipo. Kwa sababu mimi nawasiliana na watu wa Nigeria, japokuwa ndio hivyo sana, sijakuwa mzoefu sana wa lugha ya Kiingereza sikijui, ila kidogo translate nisaidia. Au sio?
Wenzako Google nini?
Google nini fresh tunamaliza huko huko, na mpaka sasa hivi sijaandaa mazingira ya kuondoka kufuatana na namna gani sijajiweka vizuri kilugha yani. Ila nikielewa tu 1 2 3 lugha ikikaa tunapanda zetu ndege.
Okay. Hujafikiria swala la kumtaka mchumba wa nje ya nchi, kama wengi wanapokuwa madansa, wanapokuwa watu wakubwa wanataka kuwa na mademu wa nje. Na nikisema mademu wa nje au watoto wakali wa nje ni mtu ambaye ana rasi tofauti na ya kwetu, yani mtu mweupe. Hiyo kwako hujafikiria bado?
So kweli mimi sijawahi kufikiria kuhusiana na wasichana.
Au kudm pia?
Kuhusu kuDM na wachumba, hiyo ni kawaida kaka katika kazi.
Sio wabongo.
Wabongo hata watu weupe huko.
Nataka watu weupe wazungu.
Wapo wengi mbona. Mimi waga siamini hasa watu weupe kweli kabisa, nikudanganya. Nikisema ni kuonyesha DM zao Instagram hapa mpaka TikTok utaamini kweli wapo wengi. Wanakuja na malugha lugha zao ambazo hatuzielewi, mara hai hai afande, mara hiyo nini nini nini, mambo kama nayo wanaongea sana, au sio? So mara nyingi sana siamini kupitia wao kwa sababu sijawahi kuwafikiria.
Okay.
Mimi nafikiria tu kazi nini, 1 2 3 tutembee hiyo hivyo kabisa.
Lakini wenzako ndo wanapiga hela, wanataka mambo ya hivi, hawataki hivi.
Kweli unajua katika maisha kila mtu na pendekezo yake yani. So kama wenyewe amependa hapo, mimi bado sijafikiria, yani sijafikiria. Inawezekana kwamba nikafikiria afu ndo nikaja kupenda. Hivyo.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana followers wengi. Niseme Kigoma in short.
Mtu yoyote ambaye anaishi Kigoma, Kasulu, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana followers wengi sana. Unafuatiwa na wengine wasanii ambao wana majina yao. Ili pia wewe lina uoni kwamba linakupa changamoto kubwa kujiona kwamba uko juu zaidi ya watu wengine ambao wanaonekana wenyewe ndio wako juu?
Sioni ugumu upo wapi na sioni changamoto kozi kwamba naamini mkoani kwetu hapa Kigoma na namba nyingi, ukiongelea watu ambao na namba nyingi unaanza na Afande Piano afu na wengine.
Okay. Yeah.
Kozi ni moja kati ya hatua ambayo nilikuwa naitafuta toka kitambo, kwa sababu mkoani kwetu hapa madansa yani tuliwahi kudharaulika na tulikuwa tunadharaulika sana kufuatana na vile tulikuwa tufuatilia mitandao sana.
Okay.
Lakini nilivyokuja mimi na kupambania na kuamini kupitia mtandao nitakuwa mkubwa. Leo Mwenyezi Mungu ameniona, nimekuwa na namba nyingi, nafuatiliwa kwa wingi. Yani kwa hapo niseme kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, anasikia vilio vyangu.
Yeah. Una nyota sasa hivi ya kistar. By the way tuseme wewe ni star. Kwa sababu tunaona watu wengi mashuhuri wenye blue tick wanafanyeje, wana comment kupitia page zako tofauti tofauti za kijamii. Kitu ambacho natamani kujua, watu wengi wa Kigoma wamekuwa waamini, watu wengi wa Kigoma Kasulu kwetu wanakuwa waamini kwamba hawaamini kwamba wale watu wanaokuja kucomment kwenye zile page ni wa kweli, kwamba wamejitolea kwa mioyo yao kucomment, na wengine wanaamini kwamba wamelipwa. Ili swala limekaa vipi? Ni kwamba nyie mnawalipa wale watu kuja ku comment kwenye page zenu ama vipi?
Kwanza kitu kingine wewe unachunguza kwanza mimi ni nani, naweza nikamlipa nani? Kwa mfano kama unavyoona mimi hapa. Mpaka nipate comment ya Diamond Platnumz, Rayvanny, mimi naweza nikamlipa nani?
Unamlipa shingapi wewe?
Mimi naweza nikamlipa Diamond kweli? Mimi naweza nikamlipa Diamond mpaka nipate comment yake? Jibu inakuja ni uongo. Kikubwa ni wanashawishika tu na kazi tunazozifanya mpaka mtu aje comment anavutiwa, ya anaona hapa kuna kitu kwa msanii, kwa nini nisimsupport hata kwa kudondosha, kwa appreciate kwenye comment nini hivyo yani.
Wanavutiwa in short.
Lakini hatuna hela za kuwalipa wasanii kama wakina Rayvanny, wakina Diamond, wakina nani. Yeye wana comment kina yani wasanii wengi sana wana comment kwenye clip zetu. Hatuwezi tukawalipa kweli. Hatuwezi na hatuwezi. Na wasitegemee kwamba inaweza ikatokea kwamba mimi nikatoa hela tu kwa sababu kumlipa kwa mfano Diamond na kwa comment tu blaza. So kweli. So kweli kabisa. Niwaondoshe hizo fikra hapo tovu yani.
Okay. Sawa. Unaamini nini katika dance, yani future yako ni ipi kwenye kudance? Unataka ikufikishe wapi maybe?
Oh, mimi nataka niwe mkubwa katika dance.
Okay.
Kikubwa na mimi kwa wale watu ambao watakuwa na sifa ya kupushi vitu vya hapa au muziki wa hapa nyumbani kwetu. Ukizungumzia watu ambao wanatoka hapa nyumbani kwetu ambao wanatazamwa sana duniani, wanamzungumzia Afande Piano akiwemo kwenye hizo. Nataka na mimi nionekane kwamba mimi ni mkubwa hapa, nikipita kwenye njia ambazo zipo sahihi nini, na imani tu itakuwa ni hivyo.
Okay.
Sasa mpaka sasa hivi kwanza kwa watu ambao wana kidogo ule utambulisho kusema kwamba huyu mtu ametoka nyumbani kwetu, anatazamwa, anafanya hivi. Kwa namna nyingine kwanza nipo, lakini bado sijafikia pale ninapotaka. Nataka nipambane, pia ndugu zangu wanisupport, tufikie malengo. Najua mafanikio yangu ni mafanikio ya ndugu zetu. Najua sio wengi sana ambao walijaliwa au waliumbwa na talent kama niliyokuwa nayo. Na kwa nafasi hizi Mwenyezi Mungu kila mtu alimpa matabaka yake. Huu utakuwa hivi, huu utakuwa hivi, utakuwa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tuzidi kusapotiana, wacheza mpira unakuja unisupport. Sisi wenyewe madansa tunawasupport pia. Hivyo ili mradi tu tujaribu kuboost, tuonyeshe kwamba sisi na wenyewe ni wakubwa au tunakuza vipaji vya nyumbani kwetu hapo yani.
Okay. Wewe ni mtu wa mademu?
Mademu.
Matotos.
Mtu wa matoto vipi yani? Mtu wa matoto yani hapo labda sijaelewa vizuri. Mtu wa matoto.
Yaani mtu wa vitu kwamba wewe uelewi, ulali, kupendelea matotos wewe.
Yaani mimi napendelea sana so kweli.
Sure.
Sio kweli, sure kabisa.
Mtu gani huyo?
Mimi sifagilii hayo mambo. Sio kwa kuongea kwangu wajikuta kwamba huyu jamaa anafagilia, lakini sio kweli.
Okay.
Mimi kitu ambacho waga kinanichukua sana muda, nisiwadanganye ndugu zangu, ni kufikiria kuhusiana na kazi zangu. Kila pakicha mimi nafikiria nifanye kipi nitengeneze gumzo. Nifanye kipi nitengeneze gumzo. Alafu mimi gumzo zangu waga nazitengeneza kwa njia sahihi. Yani ile upo, yani ile kusema kwamba hii hapa nafanya ile trending ni trending kweli. Hivyo yani.
Idea ya Samsung na iPhone ilitoka wapi?
Idea Samsung na iPhone.
Samsung na iPhone, na ndo nimeona watu wamecomment sana kwamba Samsung ni kiboko na ndo ulikuwa wewe. Kwa nini ukuweka iPhone iwe ndo wewe, Samsung awe ndo yule kijana wako, alafu iPhone iwe noma sana?
Alafu nisongope kuhusiana na hiyo idea ya Samsung na iPhone. Ilikuja baada ya mimi kuona kwanza mimi natumia Samsung, alafu nikaona Nyago ana promote sana ile iPhone yake, alafu si nikajikuta kwamba kila siku anajiita Jumatatu, kila siku, alafu nikasema kwa babaji, kwa nini na mimi nisiingize gumzo yangu hapa simu yangu? Nikasema subiri nijaribu. Kila mtu sinajua katika kujaribu ndo humo humo mna njia. Nikafaa kuona haya ametengeneza hapo, na mimi nikatengeneza Samsung. Alafu nikasema mimi siwezi nikajiweka iPhone. Nimeweka ule dogo ndo kama iPhone.
Ili umpige vizuri.
Nipige vizuri kabisa. Nikamweka ule dogo kama iPhone, mimi ni Samsung. Na kweli watu wakapokea duniani kote, kaenda Samsung, Samsung, Samsung.
Kwa pale yale yalikuwa ni majungu ya chini chini uliyatuma kwenye Gomani.
Aso majungu, ile ni kuonyesha namna gani tuna appreciate, tunazidi kuchangamsha kitu, sio majungu.
Sasa hii si jungu lile ulipeleka kwa sababu sasa wewe ulimuona Nyagomani anatumia iPhone, si ndio?
Yeah.
Ukasema kwamba huyu anajidai na iPhone yake, mimi na Samsung. Ngoja sasa nimuonyeshe, ukaituma sasa.
Kwa nitaka kutumia ile jina ile jina Samsung na yenyewe kumbe huyu jamaa kumbe ni Samsung, kwa sababu unajua alichokifanya yeye ni kutaka kila mtu ajue kama iPhone ni simu ile wengine apate nguvu ya kununua iPhone. Ushaona? Mimi waga sisi watu wenye madini, sisi watu ambao tunafuatilia sana muziki wetu, tunauchunguza, au sio bana? Tunauchunguza na tunaelewa. Mimi waga nimeelewa sana hivi vitu. Kuna nafasi fulani ambapo nafanyaga nikiangalia hivi naelewa kwamba huyu mtu anamaanisha nini, mwingine anamaanisha nini. Kwa kuna vitu baadhi nilikuwa tunaelewa, mtu mpaka afanye hivi anataka wewe ufanye hivi. Kwa kupitia hichi naweza nikafanya hii.
Fanyeje?
Na mimi nikasema ina noma. Usiamini kwamba kupitia mimi wengine wanatamani sana kutumia Samsung. Kwa sababu tu clip yangu nilifanya sasa hivi kuna watu huko wananiita Afande Piano Mr Samsung. Sasa hivi inaondoka, sasa hivi naitwa Mr Samsung.
Sure.
Sure kabisa, nisikuongopee. Na maklipu nitakugei kabisa usikie watu wanavyoniita Naija.
Sasa.
Sasa hivi kuna mtu ametengeneza klipu Hello Afande Piano Mr Samsung. Ameanzisha hivyo. Naija kabisa, tena darasa mkubwa. Amenitaja jina langu afu akaika Mr Samsung. Kuonyesha namna gani kama watu huko wanyosha Samsung
Uliwanyoosha watu na Samsung zao. Na ile idea ile mimi naona haikuanzia hapo, ilianzia kule ambako ulianza kutagi nchi mara Ghana, Nigeria, mara
Hapo ndo palipokuja nini? Na hapo kuna nyingine inakuja kaka. Mimi naamini tu kikubwa na umuomba sana Mwenyezi Mungu azidi kuzirahisisha njia zangu, kwa sababu nayo vikwazo ni vingi, majanga ni mengi, lakini hatuchoki, tunazidi kufocus na hicho hicho ili mradi nini tufike tunapopataka yani.
Na Kiingereza usome sasa.
Palipo na majaliwa mpaka usome Kiingereza kwanza ni support kubwa. Mimi sijakuwa na support kubwa kusema kwamba naweza nikakizi kila kitu. Bado nina mahitaji sana kukizi hichi, ili mradi kwanza nipambanie ndoto zangu. Ila kusema Kiingereza kweli bana natakiwa nikisome. Nikipata teacher mzuri ambao nitakuwa namzingatia hela tu, anaweza kaja hapa hapa nyumbani na wadogo zangu ambao nawaga natoka nao kwenye kazi hao wao tuka. Ni muhimu sana Kiingereza, ni muhimu sana.
Mr Samsung.
Mr Samsung.
Hilo ni jina mpya hilo.
Jina mpya hilo ndugu yangu.
Bwana mtazamaji wa Moz Public TV, mambo ni mengi ya kuongea, lakini hayo machache ambayo tumeyapata kutoka kwa Alaska ya itoshe kusema tumeishia hapa. Lakini panapo majaliwa tutamtafuta tena tuweze kuzichapa nyingi nyingi. Kuna mambo mengi ya kuongea by the way. Endelea kukaa na Moz Public TV. Kama hujasubscribe, subscribe ili taarifa zetu zikufikie hapo ulipo wakati wowote, muda wowote. Niite mtu na nusu, niko na Director Boaz. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.